Wakazi wa eneo bunge la Shinyalu walifaidika kutokana na huduma za kimatibabu bila malipo, warsha ya siku 2 iliyopata mamia ya watu wakipokea uchunguzi wa kimatibabu na matibabu ya maradhi ya kisukari na shinikizo la damu.
Nataka kumshukuru sana madaktari na wale wakubwa hata wametoka Nairobi na George kijana wenyu kwa kushirikiana kwa mipango kama ya leo. Sisi tunajua mambo ya matibabu iko na shida, si namna hivyo? Lakini leo kila kitu inapatikana hapa na ni sahihi. Kama hawangekuwa hapa, mambo ya macho mngeenda wapi? Sabatia, na sio ni gharama.
Warsha hii iliandaliwa na George Muruli ambaye ni mfanyikazi wa serikali katika Wizara ya Ndani ambaye alifanya juhudi kuleta pamoja washikadau waliofanikisha matibabu bila malipo. Ni mfano tu wa jinsi Wakenya wanapaswa kurejesha mkono wa huruma kwa jamii zilizowakuza.
The incidence of illness, broadly defined or explained, are very rampant. So that's why we thought we should have this camp today and tomorrow so that we can reach out to as many patients as possible, those who are unable to access this kind of facilities, and maybe to give an example, those people who are trying to propound their political health care policies, they should incorporate this kind of approaches.
Indeed, this is something that should happen every now and again. Not even annually, but quarterly perhaps. It should happen everywhere. And I'm happy that it is contained within the context of Baba Care, which is being promoted by Azimio.
Warsha kama hizi hudhihirisha idadi ya Wakenya wanaougua nyumbani bila kujitokeza hospitalini kwa matibabu, wakihofia gharama ya juu ya matibabu. Hata hivyo, Wakenya wanahimizwa kukumbatia bima ya kitaifa ya matibabu ya NHIF ambayo inanuia kupunguzia Wakenya mzigo wa gharama ya matibabu kupitia kwa serikali kuu.
We want every Kenyan to be able to access quality healthcare services without suffering catastrophic financial expenditure. And this can be done when we concentrate or when we focus on preventive medicine and when we focus on preventing diseases from or preventing our people from getting severe diseases.
Hii inaonyeshana ya kuwa wahudumu wa afya ndio walio muhimu sana. Hata kusipokuwa na nyumba yoyote, sisi kama wahudumu wa afya tunaweza tibu wananchi mahali popote pale, na ndio maana serikali za kaunti na serikali kuu zinafaa kuweka umuhimu wa kuwaletea wahudumu wa afya.
Damaris Kitavi, Undugu TV.